أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من النعمة، ثم الصلاة والسلام على رسولنا سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tupo katika darasa letu la Quran Al-Karim, tafsiri na mazingatio. Alhamdulillah, tumeshapitia Surat Abasa kuanzia aya ya kwanza mpaka aya nambari 16. Leo tutaanza aya ya 17, tutaenda nayo tukijaliwa mpaka aya ya 23. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuelezea hayo aliyoelezea na kuelezea Qur'ani jinsi gani ilivyotufikia, imepita kwa malaika ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewasifia kwa sifa mbalimbali kabisa, na kumalizia kusema kiramin barara, kwamba malaika ni wakarimu, ni watukufu, tabia zao na vitendo vyao vyote ni vyema na vilivyokuwa tahara kabisa, tena vyenye ukamilifu. Aya 17, Allah subhanahu wa ta'ala anasema qutila al-insanu ma akfarah min ayyi shay'in khalaqah min nutfatin khalaqahu faqaddarah thumma as-sabila yassarah thumma amatahu faaqbarah. Qutila al-insanu ma akfarahu, amelaaniwa, ay lu'ina al-insan, amelaaniwa mwanadamu. Vipi anakufuru sana? Tafsiri hivyo, bimaana ay ma ashadda kufri, vipi kufuru yake mwanadamu inakuwa kubwa sana, vipi anamkufuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au kama ilivyo tafsiri Ibn Jarir At-Tabari anasema, na inaweza kuwa kwamba ay yakuna almurad ay shay'in ja'alahu kafiran, ni kitu gani kimemfanya mwanadamu awe kafiri? Kitu gani kimemfanya awe mpingaji? Bimaana ay ma hamalahu ala takdhibi bilmaad. Baada ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwekea wazi mwanadamu, amejua kila kitu, imemfungukia ilmu ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma akfarahu, kitu gani kinamfanya azidishe ukafiri, azidishe kumpinga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema kumwelezea mwanadamu ambaye anaonyesha upinzani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi mwanadamu huyu anajijua asili yake, anajifahamu yeye ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema min ayyi shay'in khalaqah, hebu mwanadamu ajiangalie kwa kitu gani ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba nacho, amemuumba kwacho ni kitu gani? Kaumbwa na nini? Min nutfatin, ni kutokana na tone la manii. Khalaqahu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuumba kwalo. Faqaddara, kisha akakadiria. Ay qaddara ajalahu wa rizqahu wa amalahu wa shaqiyun au sa'id. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekadiria ajali yake, matendo yake, riziki yake, na kwamba huyu ni mwema au muovu. Allah kishakadiria. Kwa maana yeye ni nani sasa ashindwe kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Bado haitoshi, thumma sabila yassarahu, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfanyia wepesi wa kuyafata mambo. Hapa baadhi ya ulama watafsiri kwamba kumfanyia wepesi wa kutoka katika tumbo la mama yake kuja duniani, na hiyo ni kauli ya baadhi ya wanazuoni akiwemo Al-Aufi kutoka Ibn Abbas radhiyallahu anhu, anasema thumma yassara alayhi khuruju min batni ummih, kisha Mwenyezi Mungu amfanyia wepesi kutoka katika tumbo la mama yake. Na hiyo katika tafsiri nyingine ambayo imepitwa na wanazuoni akiwemo Ikrima, Dhahak na Abu Saleh na Qatada na Sudi, na vile vile Ibn Jarir Tabari akaipitia na Mujahidi tafsiri hiyo, wakalinganisha na aya nyingine Allah aliposema inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura, kwamba hakika tulimuongozea njia, hadainahu sabila. Sasa ni khiari kwake, imma shakiran, imma awe ni mwenye kushukuru, imma kafura, imma awe mwenye kupinga. Ay bayannahu lahu wa awdahnahu wa sahalna alayhi ilma, tulimbainishia, tukamwekea wazi, tukamwepesishia kwa kuifahamu kiujuzi. Na anasema hii ndio kauli yenye nguvu kabisa ambayo wanazuoni wengi wameikubali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema thumma sabila yassarahu, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumuumba mwanadamu akambainishia, akamwekea wazi, akamwepesishia mambo mbalimbali kutokana na ilmu aliyompa. Kisha Allah anasema thumma amatahu faaqbarah, kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akamjalia baada ya kumuumba akamjalia awe ni mwenye kuitiwa kaburini, ij'alahu dha qabrin, kwa maana baada ya kufa mtu anatiwa kaburini. Yani yote hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuonyesha mwanadamu kuanzia asili yake, ametokea kwenye tone la manii, ni vimaji vidogo sana dhalili, lakini vile vile amefishwa akatoka kaburini, vile vile akageuka akawa vile vile ni binadamu dhalili. Kwa maana kuanzia mwanzo wake ni udhalili mpaka mwisho wake ni dhalili. Ma akfarahu, vipi mwanadamu huyu anakufuru sana, vipi mwanadamu huyu anapinga maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kuwa asili yake ni udhalili na mwisho wake ni udhalili. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema thumma idha shaa ansharahu, baada ya kumweka kaburini, atakapotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala atamtoa tena. Angalia, hebu mwanadamu atafakari hizi khatawati zote, khatawati ambazo zinakuja si kwa kupanga kwake. Ya sisi kitu hatukupanga tutazaliwa vipi, hatukupanga tutaishi vipi, hatukupanga kwamba tutakufa, wala hatukupanga tutafufuka. Yote tumepangiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na anakwenda kama yalivyo. Ndio maana anasema thumma idha shaa huwa, ay Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha atakapotaka yeye Allah ansharahu, atamtoa kaburini, atamfufua. Allahu akbar. Allah anatuambia katika aya nyingine akisema wa min ayatihi, na katika alama zake Mwenyezi Mungu na ishara zake, an khalaqakum min turabin, ni kukuumbeni nyinyi kwa udongo ambao ni baba yetu Adam asili yake. Thumma idha antum basharun tantashirun, kisha baada ya hapo tu mkawa watu wenye kutawanyika sehemu mbalimbali. Aya nyingine anasema wandhur, tizama, ila al'idhami, tizama mfupa, kaifa nunshizuha thumma naksuha lahma. Yote haya Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha utukufu wake katika harakati na khatawati za kuumbwa binadamu, kisha binadamu ajiulize ma akfarahu. Hadithi imepokelewa na Abi Haytham kutoka Abi Sa'id al-Khudri kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yaakulu turab kulla shay'in min al-insani, udongo unakula kila kitu katika binadamu. Baada ya binadamu kuzikwa, udongo utamla kila kitu chake.
Illa ajaba dhanabi, isipokuwa ajaba dhanabi. Hiki ni kiungo ambacho hakituliwa na udongo. Kila pakasemwa, wama huwa ya Rasulallah, ni kipi hicho ewe mtume wa Allah? Kala mtume akasema, mathalu habbatun khardal, ni mfano wa punje ya khardal, tunshaun minhu tunshaun, yani kwacho hicho ndio mtatolewa, kwa maana mwanadamu atatolewa kwenye hicho. Wa hadha alhadithu, Ibn Kathir anasema na hadithi hii ni thabit katika Sahihain, katika Bukhari na Muslim, na katika riwaya al-A'mash an Abi Salih an Abi Huraira bidun hadhihi ziyada, kutoka Abu Huraira kutoa ziada hii anasema kullu bin adam yubla, mwanadamu mwili wake wote utapukutika, illa ajaba dhanabi, isipokuwa hicho kiungo hicho ajaba dhanabi, minhu khuliqa, ameumbwa kutokana na hicho, yani ametokea hapo kuumbwa, wafihi yurakkab, na ataumbwa kutokea hapo. Ala kuli hal, kuna kalamu nyingi za wanazuoni kutokana hii ajaba dhanabi, lakini imekuja hadithi kwamba ni kiungo ambacho hakitomalizwa, hakitopukutishwa katika udongo, na ndiko atakapoanzia mwanadamu. Wal ilmu inda Allah. Allah sema kalla, sivyo hivyo, lamma yaqdi ma amara, haiko hivyo. Usahihi ni kwamba bado huyu bwana hajatekeleza maamrisho yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana huyu kafir, hadha al-insanu al-kafir, bado hajatekeleza maamrisho anayotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma zala anid, bado ni mpingaji, bado ni muovu. Na hii inagusa sisi wote, hata wale watu wema ambao wanafanya ibada bado hawajakamilisha yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyapanga. Na ndio maana tunaambiwa kila siku tuzidishe ibadat mbalimbali, kwa sababu huwezi kujua utaondoka duniani wakati gani, huwezi kujua muda gani kujia malakul mauti. Kwa muda wote jitahidi ufanye yale aliyoamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kadri utakavyowezeshwa. Ndugu zangu Waislamu, aya hii au aya hizi zilizosoma zinatupa tafakuri kubwa sana ya mwanadamu kujitafakari na kujijua yeye nani. Hii itampelekea kuwa mja mwema, itampelekea kuacha upingaji, itampelekea kujikita katika ibadat za aina mbalimbali. Ningeomba kwa siku ya leo tuishie hapo kuanzia aya 17 mpaka aya 23. Allah kujalia inshallah tutakuja kuendelea tukiwa hai na tukiwa tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nilipokosea ni mimi na sheitani, nilipopatia basi tawfiki yake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wa ila liqa.